Jira hayo mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amewaagiza wanajeshi kusaidia katika uopoaji wa miili ya watu waliosombwa na maji katika mkasa wa Mai Mahiu usiku wa kuamkia Jumatatu. Vilevile serikali imesema kuwa itawajengea upya nyumba watu walioathiriwa na janga hilo, ambapo watu 48 wamefariki kufikia sasa. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Ni taswira ya huzuni katika shule ya upili ya Ngea ambapo zaidi ya watu 293 wameifanya shule hii kuwa makao yao ya muda. Mary Wanjiku anauguza majeraha mabaya baada ya kuponea tundu la sindano. Nyumba yake ilisombwa na maji Jumatatu alfajiri. Hata hivyo, alipoteza jamaa wanne wakiwemo mtoto wake mwenye umri wa miaka 4, mama mkwe pamoja na dadake, huku wanawe wawili wakiponea chupuchupu.
Mimi nilijiokoa nikaenda nikakaa pahali juu, nao watoto wangu wakaokolewa na watu wengine. Sasa wakati tuliokolewa tukapelekwa kwa boma lingine, wakaenda wakatupea nguo tukachange, alafu magari ikakuja tukabeba tukapelekwa hapa kwa hosi.
Naomi Wanjiru angali kupata jamaa zake wanne.
Watoto watatu na msichana huyo wa 16 years. Wote wako mochari. Tumeenda tukatambua mili zao. Sasa tuko na wengine wanne bado hatujapata, mmoja mzima na watoto watatu.
Mbali na kupoteza mtoto wake wa miaka 9, David Kinyanjui anasema kuwa amebaki hohe hahe baada ya mifugo wake kusombwa na maji. Shughuli za uopoaji ziliendelea kwa siku ya pili, miili ya watu wawili zaidi ikipatikana na kufikisha idadi jumla ya wafu kuwa 48 kwa mujibu wa takwimu za serikali. Jumanne, Rais William Ruto alitembelea eneo la mkasa.
Tulikuwa tumetuma vijana wetu wa shirika la National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa, lakini mahali imefika naona sasa nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana.
Watu zaidi ya 293 wanatarajiwa kutolewa katika shule hii ya Ngea na kupewa makazi mapya, huku agizo la rais la kutumia wanajeshi likitarajiwa kumaliza shughuli hii ya uopoaji. George Kieru, NTV, katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru.